How can I know a land is legit before I buy? So majina ni Njogu Surveyor, I'm a surveyor by profession and a certified mediator. Sasa kwa ground najua what happens, huu unapata either umepata advert ama TikTok ama referral, umepata 50 by 100 inauzwa mahali. Alafu coincidentally unakuwa ulikuwa na haja ya kununua ile plot. So wakati nini, so the first thing you do is you communicate, alafu mnapanga site visit. So una site visit unatembezwa ama kampuni unapelekwa mpaka unaona shamba ndio hii. Sasa most of the people wenye walikoniwa, the next step walienda walikubaliana Monday tupatane ama the next day tupatane kwa wakili tuandikiane sales agreement. Sasa hapo ndipo most of the people make a mistake. So after umeenda site visit, the next thing ukitoka site visit unauliza uforwardiwe documents. Na documents unasema upewe 4 pages za title deed, KRA PIN na ID card kama shamba ni ya mtu, ya an individual. Kama ni ya kampuni unasema kampuni kuforwardie certificate of corporation, alafu uweze pia kuforwardiwa the 4 pages za title deed. So the next step is you get to your surveyor. Your surveyor utamwambia unataka kwanza afanye kitu inaitwa ground inspection, inaitwa Land Due Diligence ambayo ni pre-purchase inspection, afike kwa ground. So surveyor wako the first thing akiwa tu na hiyo title deed 2 4 pages ataweza kuacquire register index map na mutation form kama ni general boundaries. Kama ni fixed boundaries, huo surveyor wako ataweza kujua, atanunua survey plan. Then with the survey plan atafika kwa ground. The first mistake yenye most of the people, most of the things happens ni location, the location ya shamba. Location ya shamba can mean so many things. Shamba ambayo imeguza Thika Road na shamba yenye imeguza mto iko karibu na Thika Road, zote tofauti, bei ni the same, tofauti ni mingi sana. So shamba imeguza highway inaweza kuwa 2.5 million. Ukiteremka tu na hiyo kanjia, shamba tu zenye zimeshikana ziguze mto, ya mto inatoka 800,000. Can you compare 2.5 million and 800,000? So location ya shamba is very very important. So what you need, your surveyor first attend and confirm that you're in the right location. Tumepatana? Because especially nimeona watu ambao wanalipa mdogo mdogo. Ukienda ulipe mdogo mdogo kutoka kampuni, alafu ulikuwa umechagua site very prime, wewe umeekwa payment plan ya 3 years. Alafu kuna mtu mwingine akuja na cash, kampuni itafanya aje? Clearly understand kampuni ya shamba is a profit making entity. Wewe umekuja ukapewa deal yako, ulipe in 3 years plan, plot imeguza highway, alafu baadaye mtu mwingine amekuja na cash. What utafanyiwa wewe? Hiyo mwenye cash wanachukuanga wanakupeleka phase ingine. So you need your surveyor aandike report that is in the right location. Tumepatana? And the only way ya kuidentify shamba the right location ni hiyo land reference number iattachiwe coordinates, something that lazima ikue, lazima nini yenye haiwezi nini ini akuwe na affirmative, the affirmative that this is the right location. So alafu task number 2, surveyor ata confirm, lazima confirm what is indicated in the title area and what is registered in the register index map na ground zote zinaambatana. Usikute kwa ground unanunua shamba 50 by 100 na kwa title deed imeandikwa ni 40 by 80. So challenges wanga iko hivi, ground wewe mwenyewe huwezi jua kama ile shamba imefika. Tujue ukiona mto kuna kitu inaitwa riparian land. Riparian land ni 6 to 30 meters. Tumepatana? Tukiona barabara kuna kitu inaitwa access. Barabara lazima kwa ground unaweza ona ka barabara ni 6 meters ama ni kakonde, kumbe inafaa kuwa 9 meters. So ile plot yako unaweza kuwa unanunua title deed imeandikwa 40 by 80, lakini kwa ground we hata ukivuta feet hivi unaona ni 50 by 100. Hujui plot yako ni 40 by 80, lakini juu ime encroach kwa barabara. So we ukionyeshwa, especially watu wenye wananunuanga shamba kubwa, kama let's say wenye wananunua over 10 acres above, you clearly need a surveyor tufanya due diligence, kwa sababu unaweza kuwa unaona hii shamba ni kubwa hivi. Kuna watu nasikianga ati wanapima na ile kapin kale ka unapima acreage. Utaenda upime mto.
Mto umeingia 30 meter, 6 to 30 meters depending na mto inatoshana aje. Barabara inafaa kuwa 30 meters, lakini kwa ground wame provide tu 9 meters peke yake. So utaenda umenunua shamba 10 acres, baadaye after surveyor amekuja kuconfirmiwa unakuja ni 8 acres. So surveyor ata confirm that what is indicated in the title deed inaambatana na what is registered in the registry index map ama survey plan, na ground zote zinaambatana. So hiyo ni task number 2 ya surveyor. Then ini hii pre-purchase inspection, surveyor wako ata confirm dimensions ziko salama. Wakati tulisema 50 by 100, si lazima shamba yako ikuwe 50 feet by 100 feet, inaweza kuwa 40 by 80. Na most of the mistakes, most of the encroachment wanga ni we uko kazini alafu unatuma fundi wako afike kwa ground. Fundi ni mtu wa kujituma na tunaheshimu sana. Akienda ground akose beacon atafanya nini? Si shamba niliambiwa ni 50 by 100, atavuta feet 50 by 100. Otherwise hakuna mtu ambaye anaweza afford shamba ya milioni 2 alafu unajenga nyumba ya milioni 5 aingie ati akue tu yeye ni mjinga tu anataka kuencroach kwa barabara ama kuencroach kwa neighbor. Na kuencroach kwa barabara hakunanga tuta, no, hakunanga maneno mbili. Hiyo ni kura ama kenha. Kama uko kwa barabara lazima uondoke. Riparian land, ujue uta cause drainage ya hiyo shida. Na riparian land pia nini, kama Nairobi County kuna policy na kuna team yenye ime map out riparian land na they are working out to ensure watu wametoka kwa riparian land. That is why zile place kukinyesha kama drainage kama Kileleshwa ama Parklands, unakuta kila place ina flood. Ina flood kwa nini? Juu mlijenga kwa mto. So ile mto haina ile mto ni seasonal, haina parameter ya kuongezeka. So let us continue with how to know it's legit. So another thing tulisema beacon confirmation. Surveyor wako anafaa kuconfirm beacons. Did you know kupata beacons kwa ground si kumaanisha shamba imegawa? Shamba igawangwi na beacons. Beacons kukua kwa ground zinaweza kuwa, hata mi naweza jenga kama sasa hii meza, hata juu ya hii meza yangu hata naweza weka beacon 24. So shamba kuona beacons, ati umeona beacons hivi si kumaanisha imekatwa. You need your surveyor to confirm kama hizo beacons they are legally binding. Legally binding beacon lazima ikue imeenda, kama ni subdivision lazima ikue ilienda all the procedures. Kama ni ya general boundaries kuna consent ya subdivision na kuna approval zote. Kama ni ya fixed boundary, hiyo PP2, hiyo county approvals, hizo letter of no objection, hiyo permission from National Lands Commission, zote ziko, ndio ile mpaka yako ikue. Mpaka si mpaka tu peke yake, mpaka lazima ikue legally and binding. Surveyor wako ataconfirm hivyo. With that, swali yenye aliuliza, how can I know the land is legal? Kutoka hapo surveyor atakuandikia report yako. Monday utaenda kwa wakili wako. Otherwise, ebu nataka uchape hesabu yako. Ground umeenda Kangundo Road, hujai kwa Kangundo Road hata siku moja, umeonyesha plot ndio hii. Monday tukasema tuende tufanye tuandikiane sales agreement kwa wakili. Wakili akakwambia hebu tufanye land search. Atakufanya land search, hajafika kwa ground, akakwambia shamba sasa nunua, it is safe to go. You need a surveyor's report. Sasa surveyor's report ndio wakili anaiattach hapa. Sasa ana confirm that hii ndio surveyor's report na ameconfirm beacon confirmation, ground confirmation, dimensions confirmation, acreage confirmation na location confirmation. After hizo zimeconfirmiwa, you'll never go wrong. So civic education at its best. Majina ni Njogu Surveyor. This is Land Surveying Civic Education class. Kabla ununue shamba ama kabla ujenge, always get your surveyor, a confirm the beacons, akupatie surveyor's report, you proceed. Alafu tulisema kuna kitu inaitwa cost benefit analysis. Unaangalia surveyor wangu namlipa pesa ngapi kupata faida gani. Nisipopata hii service ya surveyor alafu nijenge kwa barabara ama hii nyumba yangu hii wall yote ijengwe kwa neighbor, tukae 15 years kotini, nitafaidika na nini? So prevention is better than cure. Majina ni Njogu Surveyor, number is always in the bio. You can always contact us for a land due diligence pre-purchase inspection. Thank you.